Msaidizi wa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa ambaye pia ni Mkurugenzi wa Shirika la Umoja wa Mataifa la Maendeleo UNDP Kanda ya Afrika, Ahunna Eziakonwa yuko ziarani nchini Burundi ambako amekutana na makundi mbalimbali ya kijamii na hata kufika mpaka wa Burundi na DRC kuona uhusiano wa kiuchumi kati ya nchi hizo. Pia Bi Eziakonwa amekutana na Rais Evariste Ndayishimiye.
First, I thanked the president and the
Kwanza kabisa nimemshukuru Rais na nchi kwa kunikaribisha vema katika ziara yangu hii ya kwanza nchini Burundi.
warmly receiving me on my first visit. The president and I discussed support for the vision this country.
Rais na mimi tumejadili mchango wa UNDP katika kuunga mkono maono aliyonayo kwa ajili ya nchi hii.
We understand
Tunaelewa kwamba kuna maono ya nchi kuwa imechomoza kufikia mwaka 2040 na kuwa imeendelea kufikia 2060.
the country emerged and to develop by 2060. As you know, UNDP is a development agency, and we want to see what we can do to accompany this vision.
Kama mnavyofahamu, UNDP ni shirika la maendeleo na tunataka kuona kile tunachoweza kufanya kuunga mkono maono haya.
And I came here also to assess
Na nimekuja hapa pia kutathmini uimara wa UNDP katika kuisaidia Burundi kwenda katika mwelekeo huu wa maendeleo.
UNDP supporting to go this direction of development.
Bi Eziakonwa anaendelea kueleza walioyazungumza na Rais Ndayishimiye akisema.
We also discussed the youth, and I commended the president and congratulated champion
Pia tumejadili kuhusu vijana na nimempongeza Rais kama kinara wa mkutano wa vijana wa Afrika kwa ajili ya amani na usalama ambao ulisababisha kupitisha uamuzi wa Muungano wa Afrika kuhusu mchango wa vijana katika kukuza amani na usalama. Tumezungumza kuhusu vijana kwa ujumla na jinsi ya kuwapa fursa vijana kutumia uwezo wao.
and how to provide opportunity for young people to exercise their potential in the country.